Bila yeye tusingekuwa tunasherehekea. Mlete kabisa hapa. Mlete hapa mzee Jumanne, sogea hapa uje ukae hapa.
Mtazamaji wa KTV TZ, hii ni tanzia ambayo Watanzania wengi imewagusa. Mgunduzi wa madini ya Tanzanite Mzee James Mhero Ngoma amefariki dunia. Mgunduzi huyo wa kwanza wa madini ya Tanzanite aliyagundua madini hayo mnamo mwaka 1967. Inaarifiwa kuwa Mzee Jumanne alifariki mchana wa Jumatano tarehe 30 Januari 2019 katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mnamo mwaka 2018 Jumanne Ngoma alitambuliwa na Rais John Pombe Magufuli na kumzawadia shujaa huyo shilingi milioni 100 kwa ajili ya kumsaidia kujikimu na matibabu baada ya mzee huyo kupooza sehemu ya mwili.
Leo tusingekuwa tunazungumza Tanzanite bila huyu baba Jumanne, anaitwa Jumanne Ngoma. Mzee Ngoma oye! Leo sisi wote hapa tusingekuwepo, asingekuwa huyu mzee. Aliamua kuyaokota hayo akayapata, akaamua kwenda kuyashughulikia.
Madini hayo ambayo ni ya kipekee kwa Tanzania hayapatikani sehemu yoyote nyingine ulimwenguni. KTV TZ inaungana na Watanzania wote ulimwenguni katika kuitakia uvumilivu familia ya marehemu katika kipindi hiki kigumu. Pumzika kwa amani, Mzee Jumanne Mhero Ngoma.
Naomba nitoe shukurani zangu kwako kwa kunitambua mimi kwamba ni mimi niliyefanya kazi hii hapa Mererani. Watu wote hawa wanashiba kwa ajili ya jasho la mkono wangu. Mheshimiwa Rais, wewe inaelekea ulichaguliwa na Mwenyezi Mungu ili uje hapa uweze kututambua wanyonge, kwa kuwa wewe ulisema toka kwenye kampeni zako, mimi nakuangalia miaka hiyo, ukasema mimi ni rais wa wanyonge, na kweli leo wananchi wa Mererani, na wahakikishieni huyu mtu kweli ni rais wa wanyonge. Mimi ningejulikana lini?